Mtu mmoja auawa huku nyumba tano zikiteketezwa wakati wa shambulizi la kigaidi alfajiri ya kuamkia leo katika maeneo ya Witho, Juhudi na Salama, kaunti ya Lamu. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa Lamu Magharibi Gabriel Kioni amesema kuwa idara ya usalama imeanzisha uchunguzi dhidi ya kisa hicho. Aidha, askari mmoja wa akiba alijeruhiwa wakati wa makabiliano katika baina ya magaidi hao walipojaribu kuvamia kambi ya shule ya msingi ya Juhudi wanapoishi wakimbizi wa mashambulizi hayo. Wakazi aidha wameendelea kushinikiza serikali kuimarisha usalama wa eneo hilo.
Tulivamiwa tena, lakini sikupatikana mimi, ndio tukahamia site huko Juhudi. Sasa jana kitu saa 8 saa 9 hapo tukasikia milio yani ya mabunduki, kila mtu akakimbilia usalama wake. Sasa baada ya hiyo asubuhi kupapasuka, ndio nikapata habari ya kwamba kwangu kumeteketezwa.
Niliachwa na mzee wangu na ni kama miaka 3 imeisha. Hawa majirani tuseme kama wanaume ndio tunategemea wawe wakinini wakitusimamia kama sisi wamama wajane. Na sasa ni kuuliwa na uliwa, wengine wanachomea manyumba kama hivi mnaona. Sasa mimi nauliza tutaenda wapi?
Linapoongewa jambo wanafuatilia na wanatekeleza. Usalama weko, kama ni kampi ya KDF iwepo, kama ni kampi ya RDU iweko, JSU iweko, ili usalama uweko. Natumaini ya kwamba hilo jambo likifuatiliwa, hili shida itaisha na itaisha milele.
Tumempoteza mtu mmoja, lakini pia kuna nyumba kadhaa ambazo zilipata kuchomwa na zile nyumba hazikuwa na wenyewe ndani. Kuna nyumba kama tano na ni sehemu ambayo zimeenea, zile distances ni sehemu ambazo zimeachana kwa distance ambayo ni distance kiasi, kwa sababu kutoka hapa kwenda mahali ambapo kulikuwa na mauaji, yule mtu alipochomoa nyumba na akauawa.
Wadau wa sekta ya elimu wa eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, wanafanya kongamano la siku mbili ili kubuni mikakati.